PIDECK TV.
Ya mtazamaji wa PIDECK TV, tunaendelea kukuletea habari mbalimbali ambazo zinatokea Tanzania. Tunafahamu kwamba timu ya Singida Black Stars jana zilizuka taarifa kwamba kuna baadhi ya wachezaji wake wamebadilisha uraia, wachezaji zaidi ya wachezaji watatu ambao Manuel Kwame Kiekie, lakini pia alikuwepo mtu kama Damaro Camara pamoja na tunamzungumzia hapa mchezaji Asu Bada, mmoja wa wachezaji ambao wana kiwango kizuri sana. Sasa tutaenda kuangalia nini ambacho kimesababisha na ni kweli taarifa, kwa sababu tunaye kwenye line ya simu Masanza, yeye atakuja kututhibitishia nini ambacho kimetokea kwenye kikosi cha Singida Black Stars, lakini then baadaye tutaangalia nini ambayo faida ya kuwa na wachezaji ambao wa kigeni waliobadilisha raia kuwa Tanzania. Hii inaweza ikawa mara ya kwanza kwangu mimi, nakumbuka sio mara ya kwanza. Tunakumbuka sakata la Kibu Dennis kubadilisha raia, tunakumbuka pia sakata la mtu kama Said Maulidi miaka ya nyuma. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vimeshawahi kutokea. Sasa tumsikilize kwanza Masanza, then tukirejea tutaangalia nini ambacho kimesababisha na ni kweli Singida Black Stars ndio imeombea uraia au wachezaji. Masanza anakuwa na majibu kamili kabisa.
Kimsingi kabisa, Singida Black Stars haina mamlaka yoyote ya kumbadilisha mchezaji uraia. Yaani kama timu ya mpira wa miguu hatuna mamlaka ya kumbadilishia mchezaji uraia au staff yoyote ndani ya. Lakini naomba tu niseme kwa taarifa za awali na taarifa ambazo ninazo kwenye idara yangu, yes, kuna baadhi ya wachezaji wetu ambao walivutiwa na Tanzania na mambo yake, of course wamevutiwa kuwa hapa na wameomba kupata uraia wa Tanzania, wakafuata utaratibu ambao unahitajika kupitia uhamiaji, na kama klabu tumekuwa supportive tu kwenye hicho ambacho wanahitaji, na tukashirikiana nao katika kuhakikisha kwamba kwa yale ambayo tunaweza kuyafanya kama klabu tunafanya, lakini kwa kiasi kikubwa ni masuala yao binafsi. Unajua swala la uraia ni swala binafsi, kwa hiyo ni swala binafsi, na sisi kwetu kama timu tuliona ni kitu positive na tukawasupport vijana wetu. Kwa hiyo ni kweli wachezaji watatu ambao walikuwa wameonyesha nia hiyo, na tukaona ni jambo lenye faida na lenye tija kwa mpira wetu wa Tanzania, lakini kwa klabu pia tunanufaika kuwa na wachezaji ambao wameomba uraia kupitia Singida Black Stars. Tumeona watu tumezoea kuona huko wengine wamewahi kuomba uraia kupitia klabu nyingine na nini, walikuwa wa kigeni, lakini imekuja Singida Black Stars. Kwa ni fahari kwetu, na hii inaonyesha kwamba Tanzania ni nchi ambayo inawavutia wageni wengi wanatamani kuwa Watanzania kwa namna yoyote ile. Kwa ni jambo la kujifaharisha nalo Watanzania. Na jambo tayari limeshakamilika hivi ninavyozungumza, na ndio maana ukiona hizi taarifa zinaanza kusambaa, kwanza zimetoka kwa wanahabari. Niwapongeze wanahabari, wamefuatilia taarifa kwa makini, kwa sababu taarifa hii imetoka kwenye ripoti ambayo imetolewa na bodi ya ligi na TFF nadhani, kuhusiana na usajili ambao umefanyika dirisha dogo. Kwa ile orodha ambayo imetoka ikionyesha mchezaji na nchi anayotoka, wengi ambao wametupia jicho kwa umakini ripoti ile wameona sasa kwamba kwa nini huyu ameandika Tanzania Tanzania, wakaanza kufuatilia hapo. Lakini haya ni masuala ambayo hayajavunja sheria, maana naona wengine wameanza kuwa wanasheria sasa hivi, kuna watu wanajadili swala hili kisheria. Haya ni masuala ambayo hayajavunja sheria. Tunaamini wachezaji wetu kwa sababu tumewapa support kwa maana ya ile ambao walihitaji kama taasisi, na wao wakafuata taratibu ambazo zinahitajika kufuata kama individuals, kwa kufuata mamlaka husika na kupewa maelekezo. Kwa nadhani ambaye anaweza kulizungumza kwa uzuri zaidi swala hili, kwa sababu ni la kisheria, nadhani ni ofisi ya uhamiaji au ndo wanahusika na kutoa vibali na vitu kama na kutoa uraia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nisingependa kulijadili sana kisheria, nisije nikaongea vitu ambavyo vinakiuka sheria, lakini kimsingi mimi niko hapa kuthibitisha kwamba ni kweli wachezaji wetu walienda kuomba kwa ridhaa yao, walishawishika kwenda kuomba uraia na hatimaye mambo yakaenda vizuri, na ndio maana hata kwenye usajili jambo hilo limeenda vizuri, na ndio maana ripoti imetoka ya usajili.
Ya, huyo ndo Masanza amezungumza vizuri na amethibitisha kwamba tayari wachezaji wameshapewa uraia mpaka sasa hivi tunapozungumza ni raia wa Tanzania na system ndio inasomeka hivyo. Hili jambo lina mitazamo kama miwili mitatu. Ukiangalia mtazamo wa kwanza, kuna baadhi ya wachezaji ambao waliwahi kuomba pia kama Bernard Morrison siku za karibuni aliwahi pia kuomba uraia, lakini mambo hayakuwa hivyo kama vile ambavyo ilivyokuwa, lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao pia wamepata. Sasa faida mojawapo ya mchezaji kubadilisha uraia kwa sisi Tanzania kidogo katiba yetu ni ngumu, na ndio maana imekuwa story kubwa, lakini kwa nchi zingine kubadilisha uraia ni jambo rahisi sana. Ni jambo ambalo lilikuwa unahitaji tu ukae kwenye nchi baada ya muda fulani. Kwa mfano nchi nyingi miaka 5. Sasa kinachowashangaza watu, hawa watu hata miaka 5, miezi 6 tu, hawa wachezaji watatu ambao wapo. Hiko ndio kitu ambacho kinawashangaza watu wengi sana. Lakini kitu cha pili ambacho kinaonekana ni rahisi kwa sababu Timu ambayo wanachezea, wananasibishwa na baadhi ya viongozi ambao wapo wenye mamlaka makubwa, ndio maana inaleta ukakasi pia. Kwa hiyo ni wachezaji ambao kwangu mimi ni wachezaji wazuri. Kwa future wanaweza wakatumika hata kwenye timu ya taifa Tanzania. Kamala nikimwangalia mtu kama Kiekie, lakini ukimwangalia mtu kama Asubada, mmoja wa wachezaji ambao pia wana uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo naamini ni wachezaji ambao wanaweza wakaisaidia nchi kwenye timu ya taifa hasa CHAN, lakini lazima kuwe na utaratibu ambao umefuatwa, sio tu kila mtu ambaye anataka kuja kuwa raia bila kuzingatia vigezo. Tunapaswa tuzingatie vigezo, na ukimsikiza Masanza kwamba vigezo vyote vimepatwa, kwa hiyo vimefuatwa na kwa usahihi, ndio maana wamebadilisha uraia. Kwa hiyo tusubiri tuone nini ambacho kitakuwa kinaendelea. Hapo mimi nitaka tu kuthibitisha hiyo habari ya Masanza kuhusu wachezaji wa Singida Black Stars. Endelea kufollow PIDECK TV, subscribe hapo PIDECK TV ili uwe mtu wa kwanza kuendelea kupata habari zote hizi. Tutaenda kuchambua kwa undani kabisa makala inayofuata, tutaelezea kwa undani kabisa hawa wachezaji wana mchango gani kwenye taifa la Tanzania, wanaweza kutumika Taifa Stars au wanaweza kufanya nini kikubwa. Baki na mimi hapo hapo.
PIDECK TV.